Tuangazie mengine. Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameishtumu vikali serikali kwa kuficha ukweli kimakusudi kuhusu uwepo wa vikosi vya Jubaland katika kaunti ya Mandera. Vikosi hivi vimezua wasiwasi mkubwa huku shule zikifungwa na biashara kulemazwa. Aidha, Gachagua amekosoa viongozi wa Mandera kwa kimya chao kuhusu swala hili. Sheila Chelangat na taarifa hii.
Hali tete imezidi kukithiri kaunti ya Mandera kufuatia tetesi za uwepo wa vikosi vya majeshi ya Jubaland ambavyo kulingana na baadhi ya ripoti kutoka kaunti hii vimesababisha shule nyingi kufungwa, biashara kulemazwa na familia nyingi kulazimika kutoroka nyumbani.
Hatuwezi kupigana na hao watu ambao wako na mabunduki, wako wamejihami. Serikali ndio iko na hiyo jukumu.
Na licha ya haya, serikali ya Kenya imedinda kuthibitisha tetesi hizi. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen hapo jana akitaja kuwa hakuna vikosi vyovyote kutoka nje na kuwa bado serikali inafanya uchunguzi wake kuhusu vikosi hivi. Ni kauli ambayo aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amekashifu vikali na hata kuwakashifu viongozi wa kaunti ya Mandera kwa kimya chao kuhusu vikosi hivi vya Jubaland.
Na mimi nilisema iko shida kwa Mandera ya usalama na mambo ya magaidi. Wakanipigia kelele, hata wakasema ati nishikwe nikirudi. Sasa ile nilisema kila mtu anasema namna hiyo. Majeshi kutoka Jubaland wamevamia Kenya, wako pale Mandera. Na hao viongozi ya Mandera hawakuwa wanaongea mpaka nikaongea.
Kulingana na Gachagua, vikosi hivi vimekuwa Mandera kwa takriban miezi 2 sasa, akionya kuwa iwapo serikali itazidi kufumba macho kuhusu suala hili, huenda kukawa na athari zaidi yakiwemo maafa.
So tunauliza senator wa Mandera, wewe hapana ongea ukiwa Nairobi. Nimekusikia ukiongea jana na ni vizuri. Enda uongee ukiwa kwa ground ukisaidia watu yako. Ndio hao magaidi watolewe pale. Na wewe waziri wa usalama unashindana na governor. Governor ako kwa ground. Governor anasema iko magaidi Kenya. Wananchi wanasema iko magaidi Kenya.
Hapo jana baadhi ya wakazi katika maeneo yaliyoathirika Mandera waliandamana wakiitaka serikali kuwahakikishia usalama wao na kuvitimua vikosi hivi vya Jubaland kutoka kwenye kaunti yao. Sheila Chelangat, Runinga ya TV.